Unaanza kumshika ume, unakuwa unamchezea chezea ume pole pole na mkono wako wote ule, maana kuna wengine wanatumia wa kushoto, wengine wanatumia wa kulia. Ko unafanya hivyo, so umemaliza tu, yani unakuwa mvivu mvivu tu, no, utaachwa. He, utaachwa mdada, utaachwa mkaka ambaye upo una uvivu katika tendolandoa. Ndio hivyo tu yani, fanya hivyo utamteka mmeo. Sio mmeo anamaliza anapiziki cha kwanza cha pili, hata umfutini, mnaendelea hivyo hivyo, ni uchafu tena. Kama mpo na bafu karibu, mnaenda kuoga, kisha maliza cha kwanza, mnaanza kujisafisha, mnaoga, mnafanyeje, mnajitaaza taaza kule bafuni, maisha yanaenda, mbona vizuri tu hivyo. Sasa wewe hapo utamteka, yani hapo mtatekana vizuri tu, maana kuna wanaume wengine wanapenda kujaliwa sana katika tendolandoa, na kuna wanawake wengine wanapenda sana wajaliwe katika tendolandoa. Sasa kama huwezi kujishughulisha, basi umeshindwa kukata, ushindwe pia na kujishughulisha jamani. Kumjali mmeo kuhusu kumfuta, kumfanyeje? Ah bwana, lazima umjali, umteketeke. Yaani kama hata kama umemuiba, akienda pengine huko kwa mkewe, akirudi nyumbani, najua hatakuta vile vitu vingine kama ulivyomfanyia wewe. Kwa hiyo inatakiwa unakuwa makini. Kama umemwiba mwanaume, unatakiwa unakuwa makini sana katika kufanya hivyo. Next time tutazungumzia mada nzuri pia. Sitaki kuambia kuku, sitaki kuwapa tamaa kidogo, nataka niwaambie next time nitazungumzia kitu kizuri pia kuhusu hiki, yani hiki kitakuwa cha mtoto, kile kitakuwa baba lao. Nitazungumzia mada nzuri sana next time. Usisahau kusubscribe, kujipatia vipindi vyetu mlua. Kila siku lazima tuwe na vipindi zaidi ya viwili. Ko, asanteni sana kwa muda wenu. Usisahau kusubscribe, please and please, please. Fanya hivyo ili ujipatie vipindi vizuri kila leo. Mimi hapa Dr. Tinesivani nakupa vipindi mlua, vipindi vya mapenzi, vya mahaba kila siku. Asanteni sana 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 kwa usikilizaji mwema.